Na Hassan Mlete Mzungu naye ni miongoni mwa wanasimba ambao wanaisubiria kwa hamu siku ya kihistoria ambapo wanamwalika Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 29. Al Ahly anakuja Dar es Salaam. Hivi sasa mnaendelea na hamasa mtaani. Leo kwenye hamasa hujatinga leo?
Leo kwenye hamasa sijatinga, lakini kesho nafikiri nitahudhuria.
Kesho utahudhuria. Pilika pilika ziendelee.
Pilika pilika ziendelee ndani ya wiki hizi mbili mpaka inapofika siku ya tarehe 29 kwenda kumshughulikia mtu, sababu si kawaida yetu ni kumshirikia mtu tu.
Ah, ameenda kumshughulikia mtu.
Tunaenda kumshughulikia mtu tunaomfahamu.
Lakini mara ya mwisho hapa mbili mbili shekhe kidogo eh? Wanasema chupu chupu ile. Poteze nyumbani.
Yani ilikuwa chupuchupu tupoteze nyumbani, lakini kila siku unaocheza naye mtu ndo unapomsoma. Kwa hiyo safari hii Al Ahly tushamsoma na tunamjua na tunamuelewa atavokuja na sisi ndo tutavompokea.
Sawa sawa. Al Ahly ndio bingwa mtetezi. Na wanasema anaweza katika hatua hizi za mtoano huwa ni Al Ahly tofauti na yule ambaye unamfahamu. Mara nyingi sana anacheza kwa akili sana katika hatua kama hizi. Hii ni hatua ya robo finali. Hasani, mnaanzia nyumbani Benjamin Mkapa, mnakwenda kumalizia Cairo International Stadium. Unadhani mnapaswa kufanya nini cha ziada katika dimba hili ili mkitoka hapa mkienda Cairo kule msiwe na makubwa zaidi ya kwenda kufanya?
Tunalifahamu kama Al Ahly wanaanzaga mdogo mdogo, inapofikia kwenye robo, kwenye nusu, wao wanakuwa ni moto kweli kweli. Yaani hilo kama Simba tunalifahamu na tunalijua na tumejipanga kwa hilo. Sisi target yetu hapa akija Al Ahly tarehe 29, yani amna amna ni goli tatu. Ili Tuwe na mtaji mkubwa, hata tukienda kule tunashikilia bomba, biashara imeisha.
Goli tatu.
Sisi target yetu safari Al Ahly tumtoe twende nusu fainali. Yaani nusu fainali sisi Simba kwa Al Ahly safari ni lazima.
Kikosi cha kupa goli tatu unacho Hasani?
Kikosi kikubwa na kimejipanga kama hivyo, unaona kikosi kiko Zanzibar, kiko Mawindoni, watoto wakirudi hapa, si Al Ahly tunamfunga hapa goli tatu zinawezekana kabisa. Sababu tunamfahamu vizuri, naye atakuja kichwa kichwa, atachukua zake za kutosha, atarudi Misri, atatupokea, tutashikilia bomba, sisi tutamtoa.
Baada ya kuacha USM Alger kidogo akakaa kidogo, mkamvuta akaja kwenu. Hivi sasa mnamuita General Abdelhak Benchikha. Alivyokuwa kule aliwapokonya taji, wakarudi hapa na medali kwa maana ya Young Africans. Baada ya kulitoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika, akaenda kulitoa taji la Super Cup mbele ya hawa Al Ahly. Kwa maana ni kwamba Al Ahly alipoteza mbele ya Benchikha wakati yupo USM Alger. Hivi sasa Benchikha yupo Simba na kwenda kukutana na Al Ahly. Hii inakupa confidence kuona kwamba mna kocha ambaye ashaye kumpokonya taji ama ashaye kumvua taji nani Al Ahly katika mashindano ya Super Cup.
Sisi wenyewe tunalifahamu hilo na Al Ahly wanalijua hilo kwamba wanakutana na kocha ni hatari kwao. Na sisi kama Simba tunalijua hiyo, tuna kocha ni hatari kwa Al Ahly. Kwa maana hiyo ndio maana unaona kama Simba Sports Club tunajiamini, tunaweza, tunajua tuna kocha ambao anawaweza Al Ahly na ashawafunga.
Ameshawafunga.
Kwa maana ndio maana sisi Simba Sports Club tarehe 29 hatuna wasiwasi wowote, tuna hari, tuna imani na kocha wetu Benchikha kwamba yeye tarehe 23, tarehe 29 anakwenda kuwafunga Al Ahly goli nyingi na marudiano atakwenda kuwafunga. Sisi Al Ahly safari hii anatoka.
Kama mnaweza kana kumfunga mpaka Cairo International.
Upo uwezekano sababu tuna kocha ambao anawaweza Al Ahly na ashawahi kuwafunga Al Ahly.
Kule Cairo ameomba safari hii wapewe full house kama nyinyi ambavyo mnaililia huku full house. Yaani kule mamlaka za kule zimewapa hamna hamna hapa bwana mashabiki 30,000 hamna hamna. Kwa maana ya kwamba wao wakaomba bwana mwaka huu tupe basi full house kucheza na Simba. Na ukumbuke full house yao pale hamna hamna watu 70,000. Maana yangu mimi ni kwamba wale wanaonekana kama mashabiki wao wanataka zaidi mechi ile na hata timu pia kwa ujumla. Nyinyi huku mnapiga hamasa kwamba wana Simba waende wakajaze Benjamin Mkapa. Hauoni kama kwenye upande wa mashabiki pia wanalunya si mnalegalega na hii kama watapewa full house haiwezi kawaathiri kwa namna moja ama nyingine kule Cairo?
Kwanza nikutoe wasiwasi, tarehe 29 hata kama tusingefanya hamasa, full house ipo pale kwa Mkapa. Hata kama tusifanye hamasa, lakini kufanya hamasa ni lazima, wajibu wetu sisi kama Simba Sports Club, lakini full house kwetu ipo. Alafu nikupe siri moja, wachezaji wetu sisi ni machizi kichaa mpira.
Okay.
Wanapoona ugenini full house huwa wanakumbuka Tanzania, sababu sisi nao ni machizi kichaa sasa hivi kushinda wao.
Kumbe kwamba wao wanataka wajaze kule kwa sababu washaonaga huku.
Washaonaga kama sisi ni machizi wa kichaa wa mpira. Kwa hiyo wao wajaze kule, wachezaji wetu hilo wanalitambua, na wakiwajazia uwanja kule Yaani sisi ndo tunapata ushindi kushinda wao, sababu wachezaji wetu wana akili na wanajua. Yaani wakiona ile full house ya kule wakiwa wanashangilia wale, wanajua kama tunashangiliwa Tanzania. Hilo litawaponza. Kwanza la kwanza litawaponza. Wachezaji wetu huwa wanatambua full house ya huku, huwa wanachanganyikiwa, wanapata matokeo. Full house ya kule ndo watapagawa zaidi, tutapata matokeo na kule. Kwa hiyo yule wala alitutishi. Kwa hiyo
Yaani kwamba kwa Simba nyinyi full house iwe hapa iwe kule, kwa nyinyi fresh tu.
Sisi wachezaji wetu fresh tu wana enjoy. Tena wataenjoy vibaya mno. Wachezaji wetu sisi huwa wanataka full house. Wachezaji wetu ukicheza cheza washabiki wawili watatu hawaenjoy. Kwa hiyo hapa tutajaza na kule wakajaze, huku tutawafunga na kule tutawafunga.
Umeona Aubin Kramo karejea.
Mashine ya kukimbiza tena ni hatari.
Unategemea nini kutoka kwake Aubin?
Mimi najua kama yule ana uwezo wa kukimbiza, wa kupiga chenga na kufunga na kutoa pasi. Wale wenyewe wanamjua. Na Benchikha huwa anamjua kipindi anafundisha kule, ndio maana hata alivyokuja hapa aliuliza, kumbe wewe uko nchini Tanzania? Akaambiwa nipo huko, lakini majeruhi. Wakasema mwacheni, mwekeni mashindano ya kimataifa ya ligi huko, mpunguzeni. Huyu ni zao lingine la Simba ambalo tutakuja kupa matokeo siku zijazo. Sasa karejea, tuna imani naye na atatufanyia vizuri.
Kwenye upande wa mabeki mnaamini kwamba kama mtapata matokeo hapa, maana yake kule mna uwezo wa kwenda kushikilia bomba. Katika upande wa defending yao ama defending zone pale, Mwamba, Che Malone, Henock Inonga Baka wako pale, Mohamed Hussein Mbavu Mbavu yupo, Shomari Kapombe, kina Babacar Sarr. Kwa ukuta ambao uko nao, unaamini hapa mkipata walao mabao mangapi ukuta unaweza kwenda kufanya kazi kule na msiruhusu, ama hata kama mkiruhusu isifikie idadi ambayo mlipata ushindi hapa nyumbani?
Kwanza ukuta wetu Benchikha kalifanyia kazi. Kuna kipindi tulikuwa tunaruhusu magoli, tunashinda magoli yanarudishwa. Lakini toka Benchikha aje, nafikiri eneo alilofanyia kazi ni la mabeki. Eneo alilofanyia kazi ni mabeki. Toka naye aje Baba Salum aturuhusu kabisa touch line ile ya pale kabla haijafika huku, yule mwamba huwa anazizuia kabla hazijafika huku kwa mabeki.
Kata umeme yani.
Mkata umeme. Kwa hiyo kwa swala hilo hatuna wasiwasi kabisa. Lile shimo nafikiri limezibwa, kocha kaifanyia kazi eneo la defense. Sisi hatuna wasiwasi hapa, haturuhusu wala kule haturuhusu.
Mtani umemwona lakini yupo na Mamelodi.
Nimemwona yuko na Mamelodi, tunamuombea ashinde, sababu hii ni sifa kwa Watanzania. Tumekwenda wawili na safari hii kwenye nusu twende wawili, tusibezane, tusichekane. Kwenye ligi huku ndo tutimuane, lakini kwenye mashindano ya kimataifa aende Yanga, twende Simba, wote twende, tunaombeana kwa Mungu, wote twende, sababu hii ni kimataifa. Tukienda sisi ni sifa kwa nchi, wakienda wao, tukienda pamoja wote ni sifa kwa nchi. Kwa hiyo tunaombeana, wao sisi tutacheza Ijumaa twende tushinde, na wao wanacheza Jumamosi washinde, twende kwenye mechi zetu za marudiano nao washinde na sisi tushinde, twende nusu finali wote.
Sawa. Sawa bwana, mimi nikushukuru sana Mlete Mzungu Hassan. Nadhani furaha sasa hivi ipo ya kutosha.
Haipo ya kutosha wala hatuna wasiwasi.
Maana najua ulifurahi sana pale Benjamin Mkapa, dabi ya Dar es Salaam.
Hatari nilifurahi ile si ndio wenyewe kwa ile si ligi ile, wote tufurahi.
Si ligi ile?
Anaofungwa huyu, hata sisi tulivyofungwa Morogoro wenyewe huko alifurahi, si Morogoro pia.
Wenyewe walichekelea kweli.
Kwa hiyo ili tumefurahi, lakini mashindano ya kimataifa wenzetu washinde na sisi tushinde.
Bwana asante sana.
Haya, asante.